Katika somo la tano la mwongozo wa kujifunza Biblia duniani, ni somo linalosema Pasaka ya Wayahudi. Unajua neno Injili maana yake ni habari njema. Wako watu wengi wanafikiri habari njema ilianza Yesu alipokuja. Injili ilihubiriwa kwa Farao, tutakwenda kuangalia. Injili ilihubiriwa kwa Wamisri. Injili ilihubiriwa kwa wana wa Israeli. Na leo tunakwenda kwenda kwa kina sana namna ambavyo Mungu huwa anaokoa watu na kifaa, tools and techniques, kifaa na njia na mbinu ambazo huwa anatumia kuwaokoa watu, ambazo hata wewe ukiamua kuzipitia moja baada ya nyingine zitakusaidia sana. Somo la leo linasema Pasaka ya Wayahudi. Pasaka ya Wayahudi. Somo la tano linasema Pasaka ya Wayahudi. Tuliangalia mapigo tisa. Mapigo tisa ambayo Wamisri walipigwa na Farao akapigwa kupitia Mungu na mtumishi wake Musa ambaye alifanywa kuwa Mungu na Haruni akafanywa kuwa nabii wa Musa. Lakini bado Farao alikuwa na moyo mgumu. Wiki hii katika kitabu cha 12:12 Kutoka tunaona Mungu anapiga pigo la mwisho ambapo anatoa maelekezo. Nielewe vizuri, maana tukianza kuchukua zile baraka na zile pointi 4 za leo unaweza usinielewe kama utaelewa huu muhtasari. Tunaona Mungu anamwambia Musa, nenda kawape maelekezo fulani wana wa Israeli. Kwanza wakae mkao wa kuondoka, kwamba siku zao za utumwa zimekwisha. Maana anachokwenda kumfanyia Farao wakati huu lazima awaachie. Kuna wakati Mungu anataka ukae mkao wa kuondoka, kwamba anachotaka kwenda kulifanyia tatizo lako lenyewe litaachia, nguvu zinazokutesa zenyewe zitaachia. Kuna wakati Mungu huwa anataka ufanye maandalizi ya kiimani ya kutoka kwenye hali ulionayo, maandalizi ya kiroho ya kana kwamba umeshashinda wakati hata mna dalili ya kushinda. Basi wakaambiwa kila familia, na tangazo likatoka, kila mtu akafahamu, kila familia iandae kondoo. Kila mtu atamchinja yule kondoo, kila familia, hata ambayo hana akatafute, alafu inaenda kupakwa kwenye ile miimo ya mlango. Alafu ikishapakwa, Mungu anatoa maelekezo hapo, malaika wa uangamivu atakuja kuangamiza. Ataangamiza nini? Ni mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza kwenye kila familia yoyote iliyokuwa iko Misri, awe Myahudi, awe Misri, awe ni Farao, awe ni mtumwa, awe ana hatia, awe ana hatia, ambaye nyumba yake haitakuwa na kale kadamu kalikopakwa pale. Anasema mtu wa namna hiyo kwenye hiyo nyumba kutakuwa na msiba. Kwa hiyo wakaelekezwa wana wa Israeli wafuate. Na kweli siku ilipofika, malaika akapita, akapiga, akapiga, akapiga kila nyumba, kuanzia kwa Farao, mtoto wake mzuri ambaye alikuwa anakaa pembeni ya Farao. Farao akashuhudia amekufa, bodyguard wake watoto wa kwanza wakafa mtaani, nchi nzima. Na hata wale Wayahudi ambao hawakufuata haya maelekezo ya kuweka damu katika top ile miimo ya milango yao, nao watoto wao wa kwanza waliteketea. Biblia inasema kukawa na kilio kikubwa sana. Sasa hili ilikuwa inaitwa pigo la 10. Farao akalia, akasikia uchungu sana, alafu akasema waacheni hao jamaa waende. Hebu waachieni hao wana wa Israeli waende. Waende hawa watu. Wakawa huru. Na hawakuondoka kapa. Waliteseka miaka 430 utumwani. Lakini ndani ya usiku mmoja Mungu akamwambia Musa, waambie hawa wakachukue vitu vya Wamisri. Wakaenda wakachukua mabakuli ya dhahabu, viatu vya dhahabu, mali, nguo, makanzu, magauni, wakachukua viatu. Walitoka kama msafara wa mabilionea. Kwa nini? Unaweza ukateseka miaka 30 Lakini ndani ya usiku mmoja Mungu wako anaweza akapindua kabisa historia ya maisha yako. Waisraeli walikaa utumwani miaka 400 plus. Ndani ya usiku mmoja, baada ya pigo la 10, walipoachiwa waondoke, waliondoka wakiwa na mali nyingi sana na dhahabu, yani malipo ya manyanyaso na mateso na udhulumati wa kazi ambazo walizifanya. Sasa katika pigo hili la mwisho la 10 ambalo lipo kwenye mfululizo wa mwongozo wetu wa kujifunza maandiko matakatifu dunia yote, dunia nzima, kuna vitu gani vya kujifunza? Yako mambo makubwa manne, takribani manne, ambayo tunajifunza katika tukio hili. Jambo la kwanza, hebu tuangalie maandalizi ya kutoka Misri. Maandalizi ya kutoka Misri. Ni maandalizi gani yalifanyika na unajifunza nini? Kabla pigo la 10 ambalo lilipelekea Israeli wakaambiwa tokeni utumwani, nendeni mkamwabudu Mungu wenu na kumtumikia huko jangwani, kuna vitu vilitangulia. Jaribu au pigo la 9 lilikuwa ni pigo la giza kwa muda wa siku 3 mfululizo. Kiroho, ili giza maana yake Farao alishindwa kufanya kazi, shughuli zote zilisimama, maana huwezi kumwona mwenzako. Akisema Mungu alipiga giza, maana yake hata vimwanga mwanga vyote artificial vilikufa pale Misri. Kwa walikaa katika giza siku 3 kabla ya pigo la mwisho la 10 ambalo likapelekea baadhi ya ndugu zao wakawa wamekufa. Kuna nini cha kujifunza? Kabla Mungu hajatoa adhabu yoyote, huwa anatoa muda wa kutafakari, lakini pia wanatoa muda wa kufikishia taarifa kwamba ndugu yangu mpendwa, rafiki, utaumia huko mbele. Huko mbele utaumia. Mungu huwa anatoa warning signs, anatoa maonyo kabla ya pigo lolote alijakupata kama matokeo ya kumwacha Mungu. Walipewa siku 3 za giza wapate kufikiri, wapate kuona ujinga wa kuabudu miungu, wapate kuona kiburi cha kibinadamu wanachomletea muumbaji wa ulimwengu. Unajua, hata wewe kuna wakati Mungu anakupa nafasi ya kujitafakari, spiritual reflection, ukawa na tafakari ya kiroho. Kuna wakati alipomhitaji Paulo pale njia panda Dameski, alipigwa upofu, hakuona. Maana yake muda mwingi macho yake badala ya kuona vya nje alitumia kuona vya ndani na uchafu alionao na makosa alionao mbele za Mungu. Kuna wakati Mungu ataruhusu usione yanayoendelea duniani, uone yanayoendelea ndani yako. Maana ukiona leo ndani yako utapata sababu za msingi za kutubu na kuomba msaada wake. Sikilize vizuri, sikilize vizuri, sikilize vizuri. Ndivyo ambavyo Mungu alifanya Misri. Kwa kila pigo lilikuwa lina maana. Na ngoja nikwambie, habari njema ni kwamba mchakato wowote Mungu atakaotumia kuwaokoa watu wake, marafiki zake wanaompenda, wakati huo huo mchakato huo huwa unaambatana na kuwaokoa waovu wote wanaowazunguka watu wa Mungu, wakiwemo wanaowatesa, kuwaonea na kuwanyanyasa. Mchakato wa Mungu kumwokoa Muisraeli kutoka katika mikono ya Farao uliambatana na matendo ya huruma na ya rehema kwa Wamisri, wapate angalau muda wa kufikiri ujinga wa kuabudu miungu na ubora na uzuri wa Mungu. Kwa Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma sana, ni Mungu mwenye rehema nyingi, anawapenda watu wote. Ndio maana anasema nimewaandika katika viganja vya mikono. Kwa kuna vitu vizuri ambavyo tumejifunza katika wiki hii tulipokuwa tukijifunza mwongozo wa kujifunza Biblia duniani.
Lakini kitu kingine, Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri. Kabla hajatoa namna ambavyo anakwenda kuadhibu Misri kwa hatua ya mwisho, aliwafunulia watumishi wake Musa na Haruni siri. Aliwafunulia watumishi wake wana wa Israeli siri. Lakini Misri nzima ilijua kinachokwenda kutokea. Kwa usije ukasema kwamba mimi Mungu hanifuatilii. Kila mwanadamu mwenye pumzi ya uhai yuko kwenye rada ya Mungu, na kila mabaya au changamoto zitakazokupata kama matokeo ya uovu, nyuma yake kuna series ya maonyo mengi ambayo uliyapotezea, uliyapuuza. Mungu alikupa kabla hujapata matokeo ya ubaya huo. Jambo lingine la kujifunza, kwa nini Farao acheleweshwe? Mungu angeweza kupiga pigo moja tu mwanzoni na Farao akakubali wakaachia. Tena ikafika kipindi akaongeza ugumu wa moyo wa Farao. Kwa nini Farao alicheleweshwa? Farao alicheleweshwa ili Mungu atakapofanya jambo la kwanza ilikuwa ni rehema. Kama ingewezekana tungeelewana mapema wakati mambo hayajawa mabaya. Unajua Mungu anasema mambo yake yanazungumzika. Kuna wakati wa maovu yale ya kawaida ungeweza kumwelewa Mungu, lakini ukakataa. Pengine anasema kitabu wa Thesalonike huwa anawaongezea watu kama wasi, anakufanya uwe muasi zaidi. Faida yake ni nini? Anataka kuokoe katika level ya impossible level. Unajua kuna watu wamefika kwenye level ambayo ni impossible level ya haiwezekani huyu mtu kumrudia Mungu kabisa, huyu ameshindikana. Hiyo level Mungu anataka kufikishe, afu kupitia level hiyo apate kukuokoa. Lakini pia Farao alifikishwa kwenye level ambayo dunia nzima iliyokuwa inafuatilia habari ya kilichokuwa kinaendelea Misri waliamini ya kwamba kwa sasa haiwezekani Mungu kumwokoa Mwisraeli kutoka mikono kwa huyu jamaa, jinsi tunavyomjua alivyomkatili. Ubishi alioleta huyu jamaa, huyu Mungu wao hawa jamaa hawezi kabisa kuwaokoa. Ndipo Mungu akawaokoa. Kuna wakati unaona Mungu anakuchelewesha, lakini anataka kukuchelewesha kwako kuwe na kishindo kikubwa, jamii yote inayokuzunguka ipate kujua maisha yako ni mkono wa Mungu. Nchi nzima ipate kujua kutembea kwako tu ni mkono wa Mungu. Ngoja nikwambie, ushindi wa taifa la Israeli kwa pigo la mwisho, taarifa ya kushindwa na vifo vya uzao wa kwanza wa kila familia ya Kimisri zilitapakaa eneo lote la Mediterranean. Na ndio maana popote Waisraeli walipokuwa wakifika, taarifa za ujio wao na uwezo wa Mungu wao zilikuwa zimetapakaa pote. Unasema mbona sikuelewi? Wapelelezi walipoingia kwenye chumba cha kahaba Rahabu kule Yeriko, Rahabu aliwashuhudia, tunamjua Mungu wenu anapasuaga mabahari, huyo Mungu mnayemwabudu nyinyi tunajua wote, hadi mfalme anajua hapa Yeriko kwamba nyinyi si watu wa kawaida. Nitakufundisha somo linalofuata, kwa nini wana wa Israeli walikosea principle ya kutembea jangwani. Kuna principle ya kutembea jangwani katika jangwa la dunia hii. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika pigo hili katika hii pigo la mwisho ambalo lilipelekea Farao awaachie wana wa Israeli ni Pasaka na damu ya kondoo. Mfumo aliyoweka Mungu ambao ulileta matokeo makubwa ya kuachiliwa kabisa kwa Waisraeli wote kutoka mikononi mwa Farao ilikuwa ni kupitia damu ya kondoo. Damu ya kondoo inaitwa Paskaram, kondoo wa Pasaka. Akwambia niandalieni kitu kwa Pasaka, tengeneza kitu kaitwa Pasaka, mnitengenezee. Alafu Mkitengeza hiyo Pasaka, ndugu zangu, huyo kondoo mtamla yale mabaki mabaki mtachukua, lakini damu ipakwe kwenye top ile, kwenye ile top ile tu flame ya mlango pale juu. Malaika atakapokuwa akishuka kuja kuangamiza, apite na angamize na angamize mzao wa kwanza Misri yote na yote, kama ni Mwisraeli asipofanya masharti, ndipo mtakapookolewa. Damu ya kondoo maana yake nini? Kwa nini? Kwa sababu tumesema katika somo la 4 mwanzoni kwamba yote yaliyoandikwa kitabu cha Warumi nafikiri 15:4 yaliandikwa kwa ajili yetu ili sisi tupate kujifunza. Tunajifunza nini kwenye damu? Damu ya kondoo iliwakilisha damu ya Yesu ajaye. Kwa wana wa Israeli waliokolewa kwa kutegemea mauti ya Kristo Yesu ambaye angekuja. Wewe na mimi tunaishi katika naitwa Holy Spirit Dispensation. Ni mfumo wa kipindi ambapo huyo Yesu ambaye Waisraeli waliokolewa kwa kutarajia atakuja kupitia mfano wa damu yake, sisi tunaishi kipindi ambapo ameshakuja. Kwa tunaishi kipindi cha uhalisia mkubwa wa uwezo wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu yeyote popote alipo kuliko hawa wana wa Israeli. Nasema kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo mtu wa Mungu? Mbona unaongea vitu hivyo? Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Samahani, chachu maana yake kwenye Biblia ni dhambi. Ndio maana aliwaambia mkaoke mkate, lakini msiweke chachu, msiweke ile hamira, yaani msiuchafue, kwa sababu kondoo atakayekuja huyo Yesu atakuwa msafi, mwana kondoo asiye na hila. Sasa anasema jisafisheni basi mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Sikiliza sasa hapa. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa utagundua kondoo aliyechinjwa na damu iliyowekwa kwenye miimo ya milango kwa kila familia ya Kiisraeli iliyotii, kabla malaika wa uangamizi ajaja kuangamiza, aliwakilisha damu ya Yesu. Kondoo asiye na waa aliwakilisha Yesu. Walikuwa na imani na mauti ya Yesu ijayo kwa jinsi ya mfano. Tunaishi katika wakati wa uhalisia wa mauti na ufufukaji wa Yesu na utawazwaji wa Yesu katika mamlaka zake patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Sikiliza sasa Yohana 1:29. Endelea kuthibitisha kondoo aliwakilisha Yesu na damu yake. Anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, huyu ni Yohana huyu, anakasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa kumbe ule mwana-kondoo anawakilishwa na Yesu. Yohana alifunuliwa na Roho Mtakatifu. Kama unasikia kuna kondoo aliwahi kuchinjwa huko nyuma, mifumo yote ya kafara, huyu hapa ndo mwenyewe. Ile ilikuwa ni image, kivuli. Sasa hii ni object, kivuli kimekutana na object. Ndio maana pazia la hekalu lilichanwa kati na malaika na kisu, kagawanyika vipande viwili, patakatifu pa patakatifu na patakatifu pakaonana, kwa sababu hakuna tena huduma ya kivuli. Huduma imehamia mbinguni kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ina maana nini kwetu hii? Ina maana nini hii kwetu? Ufunuo 5 mstari wa 9. Nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe uliyekitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Haleluya!
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Anasema kwa kuwa ulichinjwa. Hapa ni wazee 24 wenye uhai wanne, mabilioni mara bilioni mara trilioni mara desilioni wa malaika wasiohesabika, innumerable number of angels, wakisifu na kutukuza. Yohana aliona kitabu, muhuri umefungwa, ni kama scroll, gombo limefungwa, ndani yake kuna hatima ya mwanadamu, kuna hatima ya mwanadamu. Akauliza, akalia sana, nani ambaye anaweza kaibeba hatima ya mwanadamu? Ndipo mzee mmoja, wale wazee akasema, anastahili, usiogope, tazama simba wa kabila la Yuda. Anasema anastahili yeye huyu Yesu aliyechinjwa, ni mwanakondoo aliyechinjwa, kufungua mihuri. Kwa maana nyingine, hatima ya mwanadamu kama ilivyokuwa hatima ya safari ya Israeli kutoka Misri, hatima ya mzao wa kwanza wa kila nyumba ya Kiisraeli kutoka Misri kwenda kumwabudu Mungu ilikuwa mikononi mwa damu ya kondoo. Tunaishi katika kipindi ambacho hatima ya maisha yako yaifanye kuwa ni damu ya Yesu. Hatima ya ofisi yako, hatima ya familia yako, hatima ya miradi yako, hatima ya afya yako, chochote kile katika maisha yako kiwe ni damu ya Yesu na Yesu mwenyewe. Hakuna jina lingine lolote ulimwenguni alilopewa mwanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo, ambapo tukisema jina la Yesu Kristo tunajumlisha pake yote na damu yake. Jambo la tatu la kujifunza, jambo la tatu ni la muhimu sana, na tunaweza tukafanya tu mpaka jambo la tatu, lakini mwisho tutamaliza la nne, nitasema kidogo. Jambo la tatu, rithisha vizazi vyako mema yote Mungu aliyokufanyia. Matokeo ya uovu mkubwa kwenye makanisa, kwenye familia, kwenye maisha na jamii huwa ni matokeo ya kusahau kile ambacho Mungu amekufanyia. Watu wengi ni wepesi wa kusahau, wepesi wa kusahau. Na ndio maana mambo yote ya msingi kwenye maandiko matakatifu, yote ni ya msingi, yaliyo na uzito zaidi, Mungu anafanya vitu viwili. Moja, anaweza akaandika kumbuka au ikumbuke au kumbuka. Hicho kitu ni cha muhimu sana. Pili, anaweza akairudia hiyo kitu mara mbili zaidi. Ndio maana habari nyingi za siku za mwisho zimeandikwa kwenye kitabu cha Danieli, Isaya kazigusagusa tena, Ezekieli kazisema sema, lakini tena zikaja zikarudiwa kwa Yesu 24 Mathayo, zikarudiwa Ufunuo, karibu kitabu chote. Maana yake hicho kitu ni cha msingi. Sasa Mungu anawapa kitu hapa hawa watoto wa Israeli. Anawaambiaje? Kutoka 12 mstari wa 24, 26, 24 na kuendelea. Kutoka 12 mstari wa 24 anasemaje? Nisikilize vizuri. Anasema, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndivyo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana ya utumishi huu kwenu? Anasema, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Na kusujudia. Mungu anataka Uelezee familia jinsi alivyokuokoa. Mungu anataka uwafundishe watoto wako namna ambavyo ametuokoa. Aliwaambia Waisraeli, tukio hili la Pasaka mtalifanya mara moja kwa mwaka, kila siku. Mtakapokuwa mkifanya, watoto wenu wakiwauliza, hiki unachokifanya baba ni nini? Mambo ya kuchinja kondoo na vidamdamu, kula kula mikate haieleweki, hujaweka hata shahiri, yani mkate hujaweka hata ile amira, uwe haueleweki. Unafanya vitu gani baba? Mama, unapika madudu gani haya mengine machungu machungu haya? Anasema mwambie watoto wenu ya kwamba tulipokuwa kule Misri, kitu tulikifanya, tukapaka na vidamu fulani kwenye mlango. Malaika wa uangamivu aliposhuka, sisi hatukuweza kuguswa. Nyumba yetu ilirukwa, Passover akaturuka. Kumbuke Mungu wako. Mungu wetu ni mwema. Sasa Mungu anataka uambie watoto wako historia ya kuokolewa kwako, historia ya kuokolewa wana wa Israeli. Waambie jinsi Mungu, unajua usipomfundisha mtoto wako kuhusu Mungu na uwezo wake na kwamba ni mkubwa kuliko kila kitu, ni rahisi kutekwa na majinga ya duniani akakutoa hata kafara. Unaweza ukatoa kafara kwa sababu tu ndogo ya uzembe wa kumfundisha mtoto wako kuhusu Mungu. Akikutana na waganga wa kienyeji, unasema ili utajirike mtoe babako, kwa sababu wewe hujamfundisha kuhusu Mungu, naenda na mama unaenda. Kwa Mungu akawaambia Waisraeli, mkumbushe watoto wenu, muwafundishe hili tukio, maana yake mwenye nguvu ni Mungu. Kwa kuna kamtu kutoka Farao kakajifanya kamungu na vimungu vyake vyote viliteketezwa, vilidhalilishwa, vilionyeshwa si kitu kwa uwezo wa mkono wa Mungu. Kwa wafundishe watoto wako juu ya Yesu, waambie hakuna wokovu isipokuwa ni katika damu ya Yesu. Waambie watoto wako juu ya Mungu, upendo wa Mungu. Waeleze uzuri na huruma za Mungu kwenye maisha yao. Waambie wamtegemee Mungu popote utakapokuwa, iwe ni kijijini, iwe ni mjini, wawe boarding shuleni, wawe Marekani, USA kwenye masomo ya elimu ya juu, hata kama wataenda mahali popote Uarabuni, Mungu na damu ya Yesu ndio itakaweza kuwaokoa na kuwasaidia. Wakumbushe wasi mkubwa wa wana wa Israeli popote kwenye maandiko ilikuwa ni matokeo ya kusahau. Wasi mkubwa kwenye familia, kwenye makanisa ni matokeo ya kuto kukumbushana matendo makuu ya Mungu na kufanya. Na mimi nagundua sio dhambi, sio dhambi hata kwenye familia yako nyumbani. Naomba unielewe vizuri, sifundishi kitu kipya. Katukio kakuchinja kakondoo au kanua kondoo hata mmoja mara moja kwa mwaka, ukamchinja, ukamwandaa vizuri, mkamla. Alafu watoto wakiuliza mnafanya nini hapa, baba tunakumbuka tu kwamba aliwahi kufa na kufufuka, anaitwa Yesu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Sio dhambi kama unachinja kuku, unanunua kondoo tu bei rahisi. Sasa basi, waambie watoto wako ya kwamba pasipo kumwaga damu, Waebrania 9:22, hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo damu ya Yesu na kumwamini hawawezi kusamehewa dhambi zao. Waambie watoto wako historia ya wokovu, Gethsemane, wape stori za Gethsemane, wape stori za msalabani, wape stori za kufufuka kwa Yesu. Wasomee Ufunuo 4 na 5, jinsi alivyoingia kwa ushindi, jinsi alivyofungua mavitabu ambayo alikuwa hakuna mtu wa kuyafungua, yanayohusu maisha yao, wake zao, watoto wao, na wewe mwenyewe ukiwemo. Waambie watoto wako Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Lakini usiache kuambia watoto wako Warumi 8 mstari wa kwanza kuhusu nguvu ya Yesu. Anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, wakiwemo wao. Kwa hili ni somo ambalo Mungu anatuagiza sisi tuendelee kukumbushana kila iitwapo leo. Jambo la mwisho, kabla jambo la mwisho, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na maneno haya ni kuamuruyo leo yatakuwa kwako, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mikono yako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Mambo ya Mungu wafundishe watoto, yaandike katika sebule yako, yasisitize kwa bidii. Jambo la mwisho, hukumu ya mwisho ya Mungu. Wanaotesa watu wa Mungu, wanaokudhulumu, wanaotuonea, ubaya wote wanaofanya una mwisho wake. Mapigo 10 aliyopigwa Farao na Wamisri kwa kukataa kuwaachia watoto wa Mungu waende kumwabudu Mungu nchi yao ambao Mungu amewaandalia, yaligawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mapigo matatu ambayo yalipigwa tu hali ya hewa na nchi, ambayo watu wote yaliwahusu. Sehemu ya pili, mapigo yale makali zaidi, Mungu aliweka mpaka, wacha Mungu huku, waliomkataa Mungu huku. Maana mapigo ya kwanza ilikuwa ni kengele kuwakumbusha Misri yote, mnaabudu vitu visivyofaa, mrudieni Mungu. Wangekubali, yes, wangeungana na Waisraeli kumtangaza Mungu dunia nzima. Wamekataa, sasa Mungu akaweka mstari. Goshen walipokaa Waisraeli ni hapa, Misri yote ikapitia kichapo kikali cha mapigo 7 mengine ukiacha yale matatu ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa rafiki yangu katika siku za mwisho. Ufunuo 15 na 16, mapigo 7 ya dunia. Watu watapigwa majibu kama matokeo ya uasi, au ni majibu tu ya dunia yenyewe inatoa mwitikio wa uovu. Kusema dhambi ikizaa, dhambi ni kama mimba, lazima utoe matunda, lazima utoe mtoto wa matokeo ya kila dhambi unazofanya. Kipindi ambapo rehema ya Mungu itakoma, wanadamu watapitia mapigo kwa mujibu wa vitabu hivi vya Ufunuo. Lakini wale walio upande wa Yesu na damu yake na kuamini na kufunikwa na damu ya Yesu, kitatokea kitu Passover. Mapigo haya hayatawahusu. Kwa kile kilichotokea Misri kinakwenda kuikumba dunia yote hivi karibuni. Hivi karibuni. Na watu wote watajua ya kwamba Mungu ni wa kuheshimiwa. Kwa una njia mbili: kumheshimu Mungu live sasa bila kujifungamanisha vitu vilivyofaa, kusubiri mpaka mambo yaharibike umheshimu Mungu ukiwa unapitia vichapo. Watu wote watamheshimu na kila goti litapigwa, la waovu, la shetani, la wasiomcha Mungu, watampigia goti mfalme wa wafalme kabla hawajabaguliwa kama mbuzi na kondoo. Na siku hizo si nyingi, hivi karibuni zinafika. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 4. Mungu anatoa wito kama ambavyo alitoa wito Misri kuachana na ibada za miungu ambayo ilikuwa inawafanya mental and spiritual deterioration, wanashushwa hadhi za kiroho. Mungu anakupa wito rafiki yangu kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake. Malaika anatangaza tokeni kwake. Nami nakutia moyo, chagua damu. Unaweza kuwa unapitia vipindi kwenye maisha yako vyenye kuleta maswali yasiyo na majibu. Unasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu yuko wapi? Hakuna wokovu kwa mwanadamu yote isipokuwa katika Kristo Yesu. Wakati tulipofika, tunatakiwa tuwe spiritually serious.
Tuonyeshe spiritual seriousness yetu, ule seriousness, umakini wa ukiroho wetu. Walio upande wa Yesu wataokolewa. Kama Mungu aliweza kuwaokoa wanadamu mikononi mwa Farao gaidi hatari aliyefanywa kuwa mgumu mara milioni na Mungu moyo wake, ili apate kuona ukubwa wa Mungu wa mbinguni dhidi ya vimiungu vilivyokuwa vinashika maisha yao, walioamini vinaweza vikawasaidia. Hata wewe ukimwamini Mungu huyu atakuokoa na chochote kupitia Kristo Yesu. Wamisri mwishoni walipopigwa walikuwa wakiamini kuna Mungu Isis, Mungu anayewalindia watoto wao. Walikuwa wanaamini kuna miungu mingi ambayo ilikuwa inawawezesha kuzaa. Wanaamini kuzaa mtoto ni matokeo ya miungu. Wanaamini kukuza mtoto ni miungu. Wanaamini miungu fedha, miungu mali, miungu ya ajabu ajabu ndio inawalinda. Mungu akawathibitishia ya kwamba anayeweza kulinda maisha yao peke yake na ya watoto wao kwa kugusa kidogo tu, hajaua wote, wazao wa kwanza tu, japo Farao yeye alifyeka wanaume wote wa Misri, watoto wadogo. Wapandacho mtu ndicho atakachovuna. Akashuhudia mtoto wake naye anafyekwa. Kidogo tu aliwathibitisha uhai unamilikiwa na Mungu. Na Yesu anasema 6:63 Yohana, maneno niwaambiayo ni roho na tena ni uzima. Je, unasema Mungu wa mbinguni nisaidie na mimi sije nikafanya makosa ya kupuuzia maonyo ya Mungu kama watu wa Misri. Mungu nisaidie na mimi nikumbatie na niipokee damu ya Yesu, niipake katika miimo ya moyo wangu, ili malaika wa uharibifu wanapopita, majanga yanapopita, mimi itokee kwangu Passover, Mungu aniruke. Unasema Mungu nisaidie. Unapokuja hivi karibuni kufunga historia ya ulimwengu, utakapokuwa unafanya ile Passover kwa njia ya damu, na mimi niwe watu wenye damu ya Yesu, tunaoiamini damu ya Yesu, hata nikaokolewe na kukuabudu live mubashara kwenye kiti chako cha enzi. Mungu akubariki sana. Bwana akutendee. Baba, ninakushukuru, mtoto wako amekubali damu yako na anakiri maisha yake ni kama tu watu wengi tulivyo, tunakukosea sana, lakini tunaomba rehema zako ukatusamehe na kutuokoa kama ulivyookoa watoto wako kule Misri, na ukatuepushe na mapigo ambayo Bwana yanakwenda kuikumba dunia hii, hata pigo lile ambayo itamkumba Farao wa dunia hii, Ibilisi na vibaraka wake. Bwana, unapokuja utuokoe kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Ni hayo tu kwa leo. Karibu katika mwongozo wa kujifunza Biblia duniani siku ya wiki inayofuata. Karibu sana.